Hewa na Gabriel Kudaka. Sasa tuendelee na taarifa zetu. Baada ya tamko la kinara wa upinzani Raila Odinga kwamba watawasilisha naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, maswali sasa yamezuka kuhusu kama mahakama hiyo itachukua jambo hilo kwa uzito kama je na je kwenye kesi ya hiyo ya Azimio. Sasa sio koti geni sana hapa nchini sababu Wakenya tayari walikuwa wamepelekwa kwenye mahakama hiyo ya ICC. Brian Mushiri na taarifa hii.
Tamko la Jumapili la kiongozi wa upinzani Raila Odinga na barua kutoka kambi ya Azimio kwa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuomba kuanzishwa kwa uchunguzi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome na maafisa wengine wa polisi waliotajwa ndio maendeleo mapya katika vuta ni kuvute kati ya serikali na upinzani.
Tutampeleka yeye Hague. Gachagwa tunapeleka Hague. Na wale maaskari ambao walipiga watu wetu na risasi, tuna majina yao yote, kesho yote tunapeleka huko Hague.
Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome wamesisitiza kuwa hawatatishwa.
I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threats.
Je, upinzani una sababu mwafaka za kuwasilisha kesi ICC?
The perception of scholars of international crimes who are aware of the Kenyan case is that what is happening is more hot air than reality, that it is more political posturing, it is more an attempt to use a kind of like a big brother out there to achieve local or domestic political goals.
My name is Mohamed Hussein Ali.
Kambi ya Azimio la Umoja imejaribu kulinganisha mashtaka ya Meja Jenerali Mohamed Hussein Ali na wanayomshtakia Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome. Upande wa mashtaka wa ICC ulidai kuwa Ali aliidhinisha matumizi ya nguvu kupita kiasi na kuwezesha mashambulizi dhidi ya wafuasi wa chama cha upinzani cha ODM wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi ya mwaka wa 2007. Swala ambalo upinzani unasema unawashtakia naibu rais Rigathi Gachagua na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome hasa tarehe 3 Aprili mwaka huu saa 10:30 jioni katika eneo la Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini, ambapo wanadai karibu risasi 10 zilifyatuliwa kwa nia ya kumuua Raila Odinga. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.